Tatizo, chanzo cha umauti.
Wallahi wa billahi, wewe utakuwa umerogwa. Mama yangu mzazi, wewe umerogwa shoga yangu. Mama, yani shoga yangu wa kumwacha mwanaume wa maana kabisa. Eh? Mwanaume mwenye mafuta yake, mwenye pesa zake, unamng'ang'ania yule bwana, eh? Tena sawa kama anataka kukuchezea shoga yangu, anataka kukuoa kabisa na umtaki. Eh?
Na tena cha kukusaidia udugu wangu na mganga wangu huko Kipalang'anza, yaani huyo kiboko anatibu mazumbukuku kama nyinyi. Yaani wewe itakuwa umesoswa tena ukapige la amri. Yaani wewe umelogwa. Hivi ni kweli wewe wakuacha waksi ukimbilia kaniki? Makubwa.
Mmemaliza? Nawauliza nyinyi mmemaliza? Sasa niwaambie hivi, huyo bwana mwenye pesa zake, sijui mwenye futa lake, muende akapake nyinyi hilo futa, ila sio mimi. Alafu na kitu ambacho hamjui, mapenzi ni passion. Moyo wangu unampenda Bogota na si mwanaume mwingine yoyote yule. Sina shida na pesa na wala sina shida ya futa. Tumeelewana? Nafanya kazi, nalipwa mshahara. Mshahara unatosha kukidhi mahitaji yangu na kumtunza bwana wangu Bogota. Yaani mimi nikajua mnatoka huko kwenu kuja hapa kuniuliza shoga, leo tunaenda kula bata wapi? Lakini mnakuja mnaongea ongea vitu vyenu ambavyo havieleweki. Sasa kwanza niulize kitu. Hivi nyinyi mpo tayari kuwa na mimi au mpo tayari kuwa na huyo bwana? Kwa mtazamo huo mnaonekana mko tayari kuwa na mimi. Vizuri. Nifuateni.
Tatizo, chanzo cha umauti.
Unaonekana umependeza, lakini umesahau kitu kimoja.
Kwa nini kumwambia mdogo wako apendeze kama uliopendeza? Kwa nini mdogo wako anatembea na mdogo wangu? Na hakuna urafiki wa mtoto wa kiume na wa kike? Eh? Unataka mdogo wako amharibu mdogo wangu jinsi yeye aliharibikiwa?
Wewe naona unajichanganya. Alafu hicho unachokitafuta kwangu mimi utakipata. Unajitaka ujitaki na kuuliza. Oya babu, usichukulie poa kabisa. Kwa sababu wakati unakuja ulikuwa uulize ujue unakotokea. Uliza huku, uliza huku, uliza huku. Dadake Bogota nani? Alafu kisha rudi tena kwa mara ya pili. Oya, nitakuzingua.
Mimi nafikiri mzee unafahamu kwamba ujio wangu mimi hapa ni nini. Mimi nimekuja hapa sijakuja kupiga story. Nimekuja kufuata mrejesho wa lile jambo letu. Maana muda sasa umeshakwenda tangia tuleta ile yale mazingira, lakini hatujapata mrejesho. Sasa leo nimekuja kupata hatima ya lile jambo. Tumefikia wapi?
Tena afadhali umekuja. Ili jambo bwana haijafanikiwa. Yule binti kakataa. Kasema na mtu wake anayempenda, kwa hiyo hawezi kuolewa na yule bwana. Sasa kama unavyojua tena watoto wa kike hawa, akiamua la kwake wewe tena huwezi kumfanya chochote. Na ukija ukimlazimisha sana, matokeo yake atajitumbukiza kwenye kamba, atakunywa sumu, afe, matokeo yake unakosa mwana na maji ya moto. Sasa nikaona sawa. Na ndio nikwambia afadhali umekuja ili nikupe habari hii. Kakataa.
Hivi maneno yako umejisikiliza wakati unavyozungumza hayo maneno? Wewe ni mjomba. Mjomba unasimama kama mama. Sasa mama, unashindwaje kusimamia misingi ya mtoto wako? Unashindwaje kumshawishi mtoto wako ili tuweze kumuoa? Hivi unafahamu kwamba yule jamaa ana hela? Kitendo cha kuolewa binti yako tunakuja kubadilisha maisha yenu yote hapa. Sasa unafeli wapi?
Nimeshakwambia toka mwanzo. Kakataa. Sasa mimi nisimamie nini? Nimlazimishe ajinyonge? Mimi nikose mwana na maji ya moto? Unajua donda lina tabu yake, lakini usawa nao una ladha yake, una harufu yake. Barabara kabisa unapokuwa pale. Yaani hakuna shida. Sasa ninapokueleza kakataa yule binti, unataka nini?
Nisikize nikwambie. Waswahili husema kauli moja. Siku zote mkole kuchezewa chini ya umwembe sio ukosefu wa ukumbi, bali ni mila na desturi. Sasa wewe umeshindwa kusimama kimila na desturi ili kumfanya mtoto wako akubaliane na wewe.
Yaani nilijua ni mtu wa maana, kumbe mtu wenyewe wa ovyo. Ila mwambie mdogo wako nikirudi kwa mara nyingine hapa, tachokuja kumfanyia, tamfanyia kitu kibaya ambacho hajawahi kufanyiwa.
Wewe jeuri una, wewe jeuri una. Mimi nadhani tuonyeshane pambano.
Eh?
Tuonyeshane pambano afu tujue nani anamzingua mwenzie. Usiletee ujinga wewe. Wewe vipi jomba wewe? Hebu tembea. Yaani ukitaka kunichafua mimi mwharibu Bogota. Taja jina la Bogota afu uone mimi nani. Oya, nakuchafua vibaya.
Wa.
Na usipokuwa makini ta.
Nikirudi tena, nikirudi takuja kuwapoteza wote nyie.
Kwenda ukote boa. Oya.
Yaani nikirudi hapa takuja kuwapoteza wote.
Oya jomba wewe.
Cheza na wengine lakini usicheze na mdogo wangu.
Umeshindwa kweli, umeshindwa kumpa mafunzo ya kimila mtoto aje asimame na wewe akubaliane na hili swala, alafu nakuja unaeleza kiwepesi wepesi. Mimi nakuelewaje sasa kwa mfano kwenye hilo?
Alafu wewe kwa nini unang'ang'ania sana? Unataka kumuoa wewe? Au umetumwa? Sasa kueleza bwana kakataa. Ng'ang'ana nini? Hataki, kakataa.
Poa. Sikiliza basi, sawa sawa sawa. Haya maswala yangu njia zako basi inatosha, inatosha. Sikiliza. Kama binti amekataa, naomba uingie ndani unipatie ile barua niondoke zangu.
Anacheka. Ndio mimi nataka kuuliza. Wewe hii kazi ya ushenga unajua wewe? Una miaka mingapi toka umefanya ushenga?
Zaidi ya miaka 5 niko kwenye kazi hii.
Si kweli. Wewe sio mshenga, hujui. Kiendacho kwa mganga kinarudi. Na alafu kawaida barua ikishasomwa, ikishafunguliwa ile hairudi baba. Tena isitoshe mimi bwana hapa sikusoma peke yangu ile barua. Nimeita watu. Wamekuja hapa, tumenunua jogoo, pika mchere safi, watu wamevunyata hapa, wamekula. Wewe wakati unakuja hapa uleta jogoo, uleta mchere hapa. Lakini watu tumekaa hapa, tumekula mchere, tumegawana ndole ndole. Na wengine wamepata 500 500. Tena hawakupata hela nyingi, 500 500 tu wamepata. Kitu gani wewe ukadai barua? Unasikia barua inarudi, wewe unalala. Wewe nenda.
Wewe usiniletee uhabisi hapa. Usije ukaniletea uhabisi. Sheria ya barua kabla ya kuchanwa Binti huwa anaulizwa, imeletwa barua hapa na fulani bin fulani, je, mwanangu uko tayari tuichane tuisome? Yeye ndo anatoa majibu kwamba yuko tayari ichanwe. Kama hayupo tayari, barua ifanyaje? Haichanwi. Usije ukaletea wizi wa kimachomacho. Naomba uingie ndani ukaletea barua.
Sasa hapa hakuna barua. Nikwambie kabisa hakuna barua.
Sawa, mimi nakwenda, lakini siku zote ile ni pesa. Kama hajailipa binti yako, utakuja kuilipa wewe mchana mchana. Shenda.
Mshenzi mwenyewe wewe. Mshenzi mwenyewe. Tena kwa nini unang'ang'ania sana wewe? Au unataka kumuoa wewe? Au unataka vile vifedha tu? Maana nashangaa tabia mbaya, akikataa uende kumwambia, matokeo yako unakuja hapa unachukua vile vifedha unakula. Nakwambia leo tarudi. Na wewe ndio toa hela. Bloody fool wewe.
Tatizo, chanzo cha umauti.
Hey. Boss. Vipi tena? Mbona upo hapa kwangu? Na kwani upo katika hali hii? Ina maana unanishangaza navyokuona katika hali hiyo. Usalama upo?
Bwana, kabla yote kwanza naomba maji ndugu yangu. Naomba maji.
Ina maana haiwezekani uniambie kwamba umepata msamaha wa rais. Najua kabisa kwamba msamaha wa rais ushapita. Hebu nieleze kwanza, ni kipi kilichokukuta?
Ndio maana sijakimbilia kwa mtu aina yoyote yule. Nimekukimbilia wewe kwa sababu nikajua ni ndugu yangu. Ndio maana nakushirikisha kila mambo yangu kwenye biashara zangu, kwenye kampuni yangu. Nikaona nisiende kwa mtu aina yoyote, nije kwako. Pamoja na yote rafiki yangu, wewe ndugu yangu, naomba maji kwanza. Ee Mungu, nisikie mja wako. Nilipotoka ni mbali sana. Asante. Asante.
Taratibu taratibu taratibu, hebu nieleweshe, kwa sababu najua jinsi ulivyo bosi wangu na hali ilivyokuwa imekutokea, namna ulivyotengenezewa kesi si rahisi.
Ni historia ndefu mno. Ni historia ndefu mno.
Maana kaka umetoroka jela. Boss, umetoroka jela?
Tutazungumza. Tutaongea. Hivi nyinyi na akili zenu zote mnakwenda kukaa sehemu mnajipamba kabisa vinyongolero kama hivi, mnajibandika madude haya ya ajabu ajabu. Mwenyewe umevaa kabisa hapo kama saladini, umekaa wanaume wenyewe hakuna. Mnakwenda kumchukua mwanamume kama yule Bayankata. Ana nini yule? Kwani mnatia aibu nyinyi? Mnajiramba vizuri, wanawake wazuri, kumbe hamna lolote. Wanaume wenyewe nani? Funza funza funza, wameoza. Mnakwenda kumchukua mtu kama yule yule aliyepitwa na wakati, ana hata matembezi yake, mwili umepoza, mwili umelainika. Mnakwenda kufanya hivyo kweli? Nyinyi kwa nini hamshauri rafiki yenu nyinyi? Anakwenda kunitia aibu, anamchukua yule Bayankata ndo anakuja anafanya mwanamume wake, anakataa watu wenye fedha. Kweli? Angalia, angalieni kwenye akili zenu, angalieni. Mko sawa? Mnashauri nini rafiki yenu? Na mnamwacha, mnafurahia. Mnajiremba hapo mkionekana, yani akipita mtu sasa hapa mtachukua mzigo barabara. Kumbe hamna kitu, mnaokota. Utaunga. Mna akili sawa? Kwa nini namwambia rafiki yenu? Anakuja kunizalisha mimi anti aibu. Analetea mtu ambaye kwa kweli hata machoni hatazamiki. Anaacha watu wenye utajiri fedha. Kweli? Kwa nini?
Yaani mjomba, leti kama ungekuwa unajua hayo maneno usingeyazungumza. Yaani usingeyazungumza kabisa. Mimi na huyo Besa tumekaa na rafiki yangu tumemshauri. Tumemshauri vya kutosha tu ndugu yetu yule. Lakini hata moja hana pale. Yaani anaingilia huku, yanatokea huku. Hakuna hata moja leo libeba. Ndio kwanza tumeambulia kutimuliwa. Katutimua kama mbwa nyumbani kwake. Kisa kumshauri huyo bwana. Wakati kwa manufaa yake mwenyewe, watu wanalilia hiyo bahati, yeye anaikataa. Labda kwa sababu wewe mjomba wake ukimwambia atakuelewa, lakini sisi aka.
Mimi kashindwa kunisikiliza, na ndio maana nawaambia nyinyi rafiki zake ana akili sawa sawa, au mnamwambia rafiki yenu au mnamwacha teketee tu afanye mambo hatari, mambo mabaya. Ule ni ubaya.
Anakuja kuchukua mtu, yani kaoza kaoza kama nyanya iliyoingia funza. Kwenda hawezi. Namna hii. Anakuja kunitia aibu mimi hapa. Mtu wenu. Yani kama alivyo, vile alivyo umbile lake, laini kama nyanya iliyoingia funza. Sasa kila mtu tena haitaki. Yeye ndo anakwenda kuvamia na nitia aibu mimi. Eh? Mnashindwa kumshauri rafiki yenu? Hivi kweli?
Mimi hapa mjomba cha kukushauri. Maana rafiki yetu ndo kafa kaoza kwa yule bwana. Cha kukushauri wewe mtafute mtaalamu kamloge yule bwana awe chizi. Kama una mtaalamu nikupeleke kwa mtaalamu wangu. Na mtaalamu wangu huyo kiboko. Anamloga na kwa chizi kabisa anamsahau. Kama umeshindwa kwenda kwa mtaalamu, watume vijana wamuue.
Ninayoiogopa ni dhambi ya shiriki tu kwa Mwenyezi Mungu, lakini ya kuua nitaua.
Mjomba.
Shangazi.
Tatizo, chanzo cha umauti.